Kitakachosomwa nyumbani kwa Sheikh Abubakar ndani ya mwezi huu wa pili, tarehe ngapi sasa nimesahau?
Tarehe
Tarehe 22 ya mwezi wa pili kutakuwa kuna kisomo cha maulidi ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abubakar ni mwenzetu, ni kiongozi mwenzetu, ni dai katika msikiti huu na muhadhiri katika msikiti huu. Kwa hiyo hata baadhi ya wageni wanaokuja katika shughuli hiyo, huu ndio huo msikiti wao, wanafikia hapa kwa nasaha mbalimbali, nafikiri hilo mnalikumbuka. Kwa hiyo tunawakumbusha mapema na kuwaandaa kwamba tarehe 22 ya mwezi wa pili kutakuwa kuna maulidi hiyo ambayo itakuwa ina wageni wengi kutoka ndani ya mkoa na nje ya mkoa mpaka nje ya nchi yetu ya Tanzania. Anatuomba kina baba na kina mama tushiriki katika hafla hiyo. Jambo la pili, tunawakumbusha kwamba kwa taufiki na uwezo wa Mwenyezi Mungu katika mizunguko yetu ya kuimarisha misikiti yetu na madrasa zetu, wiki iliyopita tumekamilisha mzunguko wa awamu ya 12. Tangu tulivyoanza mpaka sasa tumeshamaliza mizunguko 12. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu misikiti ambayo iliyokuwa imeanzishwa msingi na watu wakakwama kuendeleza, leo hii alhamdulillah watu wanaswali katika misikiti hiyo. Leo hii madrasa ambazo zimejengwa kwa mpango huu wa shilingi 2000 tayari baadhi yake zimekwisha anza kufanya kazi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na ni jambo la kuwekeza. Khutba ukiifuatilia inatupa maelekezo ya kumfanya kila mwanadamu kadri anavyoendelea na harakati zake, lakini afanye maandalizi ya kufanya matukio yatakayomsaidia huko mbele ya safari. Kwa hiyo Jumapili ijayo, kesho kutwa inshallah, tutakuwa tuna kikao cha kufanya tathmini ya kazi iliyofanywa katika mzunguko huo wa awamu ya 12. Ninawaomba Waislamu mjaribu kusogea katika vikao hivyo. Huenda tunafanya, lakini kwa mujibu wa namna tunavyofanya, labda kama tungepata mawazo kutoka kwa watu wenye mitazamo mingine, wangeweza kutupa maarifa kuona kwamba kwa mpango huu mkifanya hivi itakuwa hivi. Msirudi nyuma mkajifanya kwamba vile jambo hili haliwahusu, kiasi ambacho hata kama tunakosea, kinachovunwa hapa ni watu kulaumu. Sisi mpaka dakika hii tunaona hatujakosea, kwa sababu lile tunalofikiria kwa akili zetu tunafanya nini, linaendelea. Lakini kuna watu ambao kwa mujibu wa mtazamo wao wanaona wanafanya haya, lakini wanakosea, wangefanya hivi. Sasa unakwenda kutoa mawazo hayo mahala ambapo sio mahala husika. Njoo kwenye vikao vyetu tushauri. Wewe si Muislamu na unahitaji maendeleo ya dini, njoo tushauri. Tunakusanya kila Jumapili shilingi 2000 kutoka maeneo mbalimbali ya misikiti. Tunakusanya fedha hizo tunazipeleka katika msikiti huo mmoja, wanafanya shughuli za maendeleo katika msikiti huo. Tembeeni katika misikiti mtaona, muulize, jamani, tunasikia huwa kuna mambo haya yanafanyika, tuambieni hapa katika msikiti wenu wamefanya nini? Utaonyeshwa kila msikiti. Kwa hiyo siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya tathmini, muda saa 10. Muda ni saa 10, na waomba Waislamu wote muhudhurie hili, hata kama usipochangia, madhali ni la Uislamu linakuhusu. Maana katika kutenda mambo ya kheri vile vile ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kama Mungu hajakupangia na wewe hujamuomba akuwezeshe kufanya jambo la taufiki, huwezi kulifanya. Njoo katika kikao hicho Jumapili usikilize kuanzia tulivyoanza awamu ya 12, msikiti wa kwanza mpaka wa mwisho, zimekusanywa shilingi ngapi. Katika tathmini hiyo, kila msikiti hutoa vielelezo vya shughuli za maendeleo walizozifanya kwa mujibu wa hizo fedha walizopewa. Sasa tujitahidi kusogea ili tuweze kushauriwa Toa mawazo yako katika dini yatakayoweza kutujenga na kupata mafanikio. Lakini kukaa pembeni na kuona linalofanyika ili halina maana na kulibeza na utakuwa hutendi haki. Kwa hiyo tunakualikeni siku ya Jumapili, tutakuwa tuna kikao cha tathmini, na baada ya kikao cha tathmini kutakuwa tutapiga tena kura ya kuanza mzunguko wa 13. Ni shilingi 2000. Tangazo nyingine, tuna wazee wetu wagonjwa tunao wakumbuka, tunawafahamu na tusio wakumbuka tumewasahau. Katika msikiti wetu huu wapo wazee wetu wanaumwa, kina baba na kina mama. Mwisho tutatumia fursa ya kuomba dua kuombea wazee wetu ili Mwenyezi Mungu awapunguzie maradhi walionayo, tuweze kuendelea kuwa nao katika harakati za dini. Lakini jambo lingine la mwisho katika matangazo, kama nilivyozungumza wiki iliyopita kwamba hivi sasa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA lipo katika maandalizi ya taratibu za chaguzi kupata viongozi baada ya kuhudumu viongozi misikitini miaka 5 au kata miaka 5, wilaya na mkoa. Kuna chaguzi zinatakiwa zifanyike hivi sasa kwa ajili ya kuongoza dini. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote katika maeneo yaliyopo ilipo misikiti waone ni vyema kwao kuongoza dini. Tuachane na mawazo ya watu wasiokuwa na fikra nzuri, kuwahamasisha watu na kuwaambia kwamba Muislamu kuomba nafasi ya kuongoza dini ni dhambi, ni haramu na halikufanyika. Lakini huyo huyo unamkuta yuko kwenye chama fulani, ni mkereketo, anamejaza fomu ya udiwani au nini, anagombea. Yaani katika dini haramu, katika siasa nini ni halali, katika vyama vya mipira ni halali, katika mambo ya sako za masokoni si wapi ni halali, ila kwenye dini tu mtu kuja kuongoza dini ndio haramu. Ni mitume peke yao ndiyo Mungu alishusha uteuzi wake kwa kupitia malaika kuja kumwambia fulani, nimekuteua uwe mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na we mwenyewe fanya kazi ya kuambia binadamu, fanya kazi ya kuambia watu kwamba ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Sasa unahitaji mimi au wewe baada ya kukatika wahai kuondoka Mtume Muhammad akutembelee wewe Jibril akwambia kwamba bwana ustadhi, Mungu amenituma nikufikishie salamu kwamba anahitaji wewe kuiongoza msikiti. Itawezekana kweli? Na kuulizeni, itawezekana? Eh? Haya, kila mmoja kikaa anasubiria uteuzi wa Mungu, hii misikiti itaongozwa na nani? Kwa hiyo tuache mawazo hayo. Walioteuliwa kwa mpango wa Mungu ni mitume, lakini wengine wote baada ya hapo ulikuwa ni mpango wa kuteuana na kuchaguana na kupeana nini mamlaka kuongoza dini. Kwa hiyo ni kuombeni Waislamu, misikiti ni yetu, tumeijenga wenyewe. Ni vyema zaidi tuhakikishe tunaingia katika nafasi za uchaguzi. Zile tabia za kuambia watu kamati inatangazwa, kamati hapa, jamani, kamati yetu ya msikiti kuanzia sasa ni 1 2 3 4 5. Na yule jamaa hivi, yule naye anaweza kuwa kiongozi yule? Eh? Yule anauza maji, yule ndio viongozi, tunakia viongozi wa maji. Wewe afisa, mbona hujajitokeza? Kwani mtu kusukuma mkokoteni au toroli la maji ndio akili hana? Kwa sababu unakaa ofisini unazunguka kwenye kiti na unapulizwa na AC. Hivyo sivyo, ni mawazo ya wale watu waliokuwa wapinzani wa mitume walioweka sharti la kutokukubali kuingia katika dini mpaka mitume wawafukuze wale watu madhaifu waliokuwa na imani zao na kufuata mitume. Sasa nakuombeni Waislamu, kina baba na kina mama, muhakikishe kwamba fursa ya kuongoza dini imepatikana. Inaweza kukusaidia wewe huko mbele ya safari, kwamba yawezekana swala zako zikawa hazitoshi, sadaka zako hazifai, hujaenda hija, hujafanya mambo yoyote, Lakini nafikia hatua siku ya kutoa ofa kwamba sasa tunatoa msamaha kwa wale ambao waliojitoa nafsi zao kwa ajili ya kusimamia dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ukajikuta na wewe unapata fursa hiyo kuanzia umri wako mdogo mpaka umefikia miaka ya umri ulionayo. Umeongoza vikundi vingapi? Umeongoza vyama vingapi? Mungu atakuuliza mpaka unakufa unaitwa mheshimiwa fulani, mheshimiwa balozi, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, hata siku moja mheshimiwa katibu wa msikiti kumtumikia Mwenyezi Mungu. Amekupa akili, amekupa uwezo, amekupa afya, unashindwa kutumia akili yako na afya yako kumtumikia Mwenyezi Mungu, utakuwa una matatizo makubwa. Jirekebishe ndugu yangu, tumia fursa hii. Wiki iliyopita tulisema kuna watu wamekaa pembeni, kazi yao wanaangalia. Baadaye wanajitokeza watu wenye shida kumtumikia Mwenyezi Mungu, halafu watu wanaambia watu gani hao? Hili jambo tusilifanye. Nawaomba misikiti yote hivi sasa viongozi wanatangaza jambo hilo na fomu zimekwisha sambazwa misikiti yote. Maelekezo yapo, nenda msikitini kwako mahala unapoishi, ongea na katibu wako, atakupa fomu, jaza hizo fomu, zitapita kwenye mamlaka husika kupitisha majina watakaogombea, halafu yanarudi huko huko msikitini. Waumini na wakazi wa eneo la msikiti hilo ndio watakaopiga kura kumchagua huyu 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 anatufaa kwa ajili ya kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna baadhi ya misikiti kama nilivyosema, na kuna baadhi ya nyadhifa kama nilivyosema, hizi watu hawatatakiwa kujaza fomu. Anayehitajia uimamu wa msikiti, hakuna fomu ya uimamu wa msikiti, ila kuanzia sasa maimamu wa misikiti, baraza la mashehe ngazi ya wilaya ndio linaangalia katika eneo lile la Majengo, katika eneo lile la Mwasele, katika eneo lile la Lubaga, ni nani mwenye maarifa ya kuweza kuongoza watu kwenye dini. Wanamteua kwa maslahi ya nini? Ya dini. Ikionekana eneo hilo hakuna mtu mwenye maarifa na uwezo wa kuweza kuongoza dini kama imamu, anaweza akateuliwa imamu kutoka mahala popote mwenye maarifa ya dini akaenda kuongoza pale. Kwa hiyo maimamu, hakuna fomu za imamu. Lakini pia mashehe wa mitaa wote, nikiwepo na mimi, hatuna fomu za kujaza tena kugombea nini ushehe wa kata, ila baraza la mashehe la mkoa ndilo linalokaa kwenye kata ile, kutokana na wasomi waliopo katika kata ile, ni nani anafaa kuwa shekhe wa kata ile, wao wanafanya nini? Wanamteua kwa maslahi ya dini, kama jinsi ilivyo mashehe wa wilaya, baraza la ulama taifa, kama ilivyo mashehe wa mikoa, baraza la ulama taifa ndio linakaa linasema katika ile wilaya ya Shinyanga na mashehe walioko pale Shinyanga, ni nani anafaa kuwa shehe wa wilaya, wanamteua wao kwa mamlaka walionayo. Ni nani anafaa kuwa shehe wa mkoa, wanamteua wao kwa mamlaka walionayo. Lakini katibu wa kata, wa msikiti, wa wilaya, wa mkoa, mwenyekiti, hawa wote wanafanya nini? Wanajaza fomu. Maelekezo mengine watakuta katika misikiti yao na ofisi zao za kata. Ipo misikiti ambayo haijazui fomu, na misikiti hii ni misikiti mikuu, msikiti mkuu wa kata, msikiti mkuu wa wilaya, msikiti mkuu wa mkoa. Hii misikiti mitatu haijaziwi fomu, si shekhe wa kata wala kamati. Misikiti hii mikuu, anapoteuliwa shekhe wa kata akasema msikiti wangu, makao makuu ya msikiti wangu ya kata yangu itakuwa msikiti fulani, ule msikiti atakayeuteua yeye, kama nilivyoteua msikiti huu kuwa ndio makao makuu ya nini ya kata. Katiba inatoa mamlaka ya shekhe wa kata ateue wajumbe atakaoona watakaompendeza kufanya nao kazi. Kwa hiyo wajumbe wa msikiti huu, kama utaendelea kuwa ni msikiti mkuu wa kata, maana yake ni kwamba watafanya nini? Watateuliwa, hawatajaza fomu.
Na vijana na kina
Na vijana kadhalika wa kata, Na kina mama wa msikiti na kina mama wa msikiti na vijana wa msikiti na wazee wa msikiti, wote wanafanya nini? Wanateuliwa. Sasa ikitokea fursa, nafasi hii ikaendelea kuwepo, basi atakayeteuliwa asikatae kumtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Tuwe tayari kufanya kazi ya Mungu ili kujiweka vizuri katika maisha yetu ya kiroho.